Kabisa kwenye mechi ya leo, ndugu zetu Ikulimambo, hakuna maelezo mengine
Ndio.
Yoyote tutakayoyapokea
Zaidi ya ushindi.
tutakayoyapokea, haya mengine yote hayapokelewi, kwa sababu leo Ikulimambo akifungwa
Ehe.
Kuona bye bye.
shughuli imeisha.
kabisa kabisa.
Hatari.
Akitoa sare, yaani anabakia kwenye eneo ambalo pia linampa ugumu.
Anaanza kuomba maombi ambayo inampa wakati mgumu.
Sasa hatuhitaji mambo haya sisi.
Ah.
Nana kauliza kama Alfani Kawambwa atakuja, na mimi nitoe jibu la moja kwa
Eh.
Mheshimiwa Diwani,
moja hapa hapa.
Ndio.
Maandalizi yalianza tokea juzi, wanafanya maandalizi.
We Brown, afu we maneno yako hayo ya kwamba walianza lini wewe hayo siyapendi. Nakumbuka siku ile hapo ulikuwa unahitaji timu fulani huko, mechi ishachezwa tangu jana.
Ndio.
kilichotokea
Kilichotokea ni aibu kubwa. Usifanye hivyo bwana.
Basi mimi nilitazamia gazeti la EFL kile lilichoandika kuhusiana na mchezo wa leo EFL El Olama Football League pale dimba la Amani.
Yes.
Ikulimambo, watu wa mambo makubwa, fanya mambo leo. Ikulimambo, watu wa mambo, fanya
makubwa.
Mbona mimi najiona wewe kwenye hiyo sauti yako bwana na hiyo tone.
mambo leo.
Ehe.
Ikulimambo leo anaingia kama Daudi na expendable, ni kama Goliath leo kama kawaida dimba la Amani.
Lakini kwa nini hawaite Ikulimambo ndo Daudi jamani na Expendable ndo Goliath?
Unajua
Mhariri wa gazeti.
Tuna mashaka naye. Shalom. Ndo mlichoandika kweli?
Mimi na mashaka na msomaji.
Iwe Ikulimambo huwa inapiga matimu makubwa makubwa.
Okay.
Aha.
Kwa hiyo huwa inachukuliwa ya kawaida, lakini yenyewe huwa inapiga moja tu.
All right.
Ndivyo ambavyo itakavyokuwa siku ya leo.
Sawa.
Linaandika gazeti hili, leo ni Ijumaa nyekundu, uwanja wa Amani.
Hey, Ijumaa aliwalo na liwe.
Kabisa kabisa. Wajua wanavaa jezi nyekundu wale jamaa.
Yeah.
Ikulimambo.
Ndio.
Kwa hiyo leo Ikulimambo yote itakuwa hata mimi pia nimepiga nyekundu nyekundu.
Yeah, anaona hata mtoko wako hapo.
Red Red Friday. Hatari. Ikulimambo leo kijiji hakitakuwa na mtu, wote tutakuwa Amani Stadium.
Na matikiti juu.
Kabisa.
Hatari.
Ikulimambo ni tumaini la wilaya ya Wanging'ombe. Wilaya ya Wanging'ombe wamepata dhahama.
Bwana we. Hiyo ni kubwa sana hiyo.
Ikingula sana. Kingula alikufa. Pamanova alikufa.
Pamanova amekufa.
Kwa hiyo hauna imani na Ikulimambo.
Amebaki Ikulimambo leo ndio tumaini la wanawilaya ya Wanging'ombe.
Okay.
Ndicho kilichoandikwa kwenye gazeti la EFL El Olama Football League, na kikiangazia zaidi mchezo utakao timu wa vumbi leo pale dimba la Amani.
Na amani.
Na.
Sasa nikuelezee, alafu utajua kama hili ni balaa au sio balaa.
Okay. Ndio.
Kuna timu mchezo wa kwanza walishinda ambao walikuwa ni Pamanova kwenye hili kundi A.
Naam.
Na walikuwa wanacheza na hawa Ikulimambo.
Ndio.
Sasa kwenye huo mchezo wa jana mambo yameenda ndivyo sivyo kwa timu ya Pamanova ambao
Kabisa.
Yeah.
walikutana na Black Stars kutoka pale Mbalali.
Naam.
Watoto wa Mbeya wenyewe wanakuambia hii ni timu Kongo zaidi, kwamba EF baba yao ni Black Stars, Expendable baba yao ni Black Stars.
Kabisa. Ndio. Black Stars.
Yani Black Stars ndio iliweza kuzizaa hizi timu nyingine.
Ndio.
Sasa jana wamekutana na Pamanova ambao walikuwa wanaongoza kundi, kwa sababu mchezo wa kwanza kwenye ile kundi Pamanova peke yake ndo ambaye alienda kushinda.
Naam.
Na alikuwa na pointi 3, wakati Expendable akiwa na pointi 1, Black Stars akiwa na pointi 1, anamalizia Ikulimambo ambaye mpaka sasa hajapata pointi yoyote kwa sababu amepoteza mchezo wa kwanza na leo anaenda kutafuta pointi kwenye mchezo wa pili na Expendable FC.
Naam.
Sasa mchezo wa jana Pamanova alikuwa anahitaji sare tu, lakini tunaposema hii ni kubwa sana, maana yake ndio kama matokeo yaliyoenda kutokea jana. Jana Pamanova ameenda kupoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya Black Stars jana.
Jana hiyo.
Jana nimekutana na ndugu yangu Konso. Kwa na furaha kwelikweli.
Na lazima wawe na furaha kwa sababu michezo yao yote na hesabu za kutwa wameshinda.
Yeah, natamba.
Ndio.
Walianza kucheza na, ilikuwa ni siku ya juzi.
Ndio.
Ilikuwa ni juzi ile.
Ilikuwa ni juzi ambapo walishinda
Walikuwa Itamba
Ilikuwa ni Tamba Rangers.
Itamba na Ikingula na Ikingula City wameshinda.
na Ikingula
Ikingula City tufahamu hapo hesabu za kutwa pale.
Kabisa
Sasa jana tena wamekutana Black Stars pamoja na Pamanova.
Na Pamanova.
Pamanova ipo hesabu za kutwa pale, wameshinda tena.
Hakika. Ndio.
Sasa jana, unajua moja kati ya kitu mimi nikisema ni kwamba kwenye hii michezo ukiingia na matokeo kwamba naenda kutafuta hata sare, unaweza kukutana na kitu cha tofauti sana. Hivi unafahamu ile unapigwa kofi la kinyume nyume hivi. Ili kofi huwa linauma sana.
Alafu ni mdharau.
Sasa ndio kilichomtokea.
Ako kanaitwa kakofi kikono.
Sasa jana kilichomtokea Pamanova ni kofi la kinyume nyume la surprise kutoka kwa Black Stars. Yaani unataka hutaki, lakini watu wanaondoka na pointi 3.
Ndio. Ama hakika.
Watu wako serious na kazi.
Sasa na leo uzuri ni kwamba kila timu ambayo ilishinda mchezo wa kwanza raundi hii haijaondoka na pointi 3.
Ndio. We, kweli bwana.
Wiki hii hakuna timu iliyoondoka na pointi 3.
Ambayo ilishinda michezo ya awali.
Ilishinda michezo ya awali.
Aha, nakuelewa. Sasa hapa pana hesabu ya Ikulimambo na Expendable leo. Pana hesabu nzito sana. Pana hesabu nzito sana.
Kila timu iliyopata pointi 3 mchezo wa kwanza haijaweza kufanikiwa kuondoka na pointi 3 raundi ya pili.
Katika mchezo wa pili.
Tuliwaona Kingula siku ya Jumatano ambapo wenyewe mchezo wa kwanza walishinda 3-1.
Ndio. Naam. Kabisa.
Kilichowatokea wamepoteza.
Ndio, mchezo wa pili.
Wamefungwa 2-0 na Itamba Rangers.
Hakika.
Kundi limekuwa gumu. Kwa hiyo mpaka sasa kwenye makundi yote mawili A na B hakuna timu ambayo inaongoza kundi kwa kuwa na alama 6.
Yes.
Na hata mchezo wa leo ukichezwa hakuna kundi itakayoongoza alama ikiwa na pointi 6.
6.
Anayeongoza kundi kwenye michezo yote, kwenye makundi yote mawili ana pointi 4. Ina maana ametoa sare mchezo mmoja, huyo ndo kajitahidi
Moja ameshinda
Na ameshinda
na ameshinda
mmoja.
mmoja.
mchezo mmoja.
Hii maana yake makundi magumu, ligi ngumu, hakuna wepesi wepesi, na hii ni kubwa sana.
Timu ngumu. Tumalizie tu kwa kusema hii ni kubwa sana na hakuna timu ambayo inaingia na matokeo uwanjani.
Ama hakika. Mfukoni, yes.
Na kila timu ina nafasi ya kuqualify kwenda hatua ambayo inafuata.
Na.
Mpaka sasa ukiangalia kundi B, jana nilikuwa naona mlikuwa mnapiga hesabu za vidole na Kibe.
Yes. Ndio.
Akawa anakupigia anakwambia sasa hapa inabidi Golden Ball sijui akashinde ngapi. Sasa na huu mchezo wa leo Ikulimambo anatakiwa atafute pointi kwa namna yoyote.
Ndio. Yoyote.
Anatakiwa atafute pointi kwa namna yoyote.
Yoyote.
Yaani kama zile dua leo ni Ijumaa Karimu, inabidi waanze kuzipiga kuanzia sasa.
Ndio.
Na ndio maana Shalom sisi unajua tupo Ikulimambo FC.
Ndio.
Aha.
Si kwa bahati mbaya.
Tumesema kabisa yani leo,
Ndio.
kwa kweli hakuna namna nyingine ya kupata maelezo nje ya ushindi.
Na nimwambie kocha wa Ikulima, simtishi na sije kaonekana mimi namtoa kwenye mchezo. Kama leo hii atapoteza mchezo, kocha wa Ikulimambo, nafuta namba yake. Tusiwasiliane. Tutaongea nini mzee wewe?
Unasema?
Kama leo Ikulimambo watapoteza mchezo dhidi ya Expendable, nitafuta namba ya kocha wa Ikulimambo. Tutaongea nini wewe mzee? Kila mtu ashike yake.
Aha.
Sikutishi, sikutishi, ndio.
Sawa. Sawa bwana.
Ndio.
Hizo ndio pilika pilika za EFL. Tukumbuke pia Jumamosi kutakuwa kuna michezo. Sasa Jumamosi hiyo ndio anaita funika bovu.
Kabisa. Jumamosi hiyo.
Jumamosi ambapo watacheza Golden Ballers na Itamba Rangers.
Ndio. Wewe ni Jumamosi hiyo.
Yaani Jumamosi unatakiwa uweke ratiba yako kwamba kuanzia majira ya saa 10 sehemu ya kudondoka ni moja tu, uwanja wa Amani.
Shalom. Jumamosi yenyewe sio wiki lijalo.
Ni hii ya kesho kutwa.
Jumamosi ya kesho.
Ni kesho.
Kesho.
Kesho. Yaani wewe unavyosema kama iko mbali.
Aha. Aha.
Wewe ndio.
Kesho. Kwa sababu kuna watu tayari yaani wenyewe tayari wanajiona hapo.
Wameshafika hatua inayofuata.
Hatua inayofuata. Sasa kesho maneno yote mji utatulia, utakuwa unaangalia hatma.
Ndio.
Wanaita hatma, al hatma.
Yes.
Waarabu wanakwambia.
Ndio. Ya mbio zote kabisa.
Ya Golden Ballers kwenda hatua ambayo inafuata.